Wanatembea kwa nguvu nyingi sana za Mungu, kwa sababu ni siku za mwisho. Unajua, wakati ambapo adui anainuka, wakati ambapo adui anajaribu kukaa kama anataka kushika ku hold captive ministry, Mungu anaachilia nguvu zake ili anyamazishe adui. Kwa hivyo, kwa sababu ya vile adui ameinuka ili aweze kunyanyasa kanisa na kufinyilia na kufinya wale ambao wanainuka, ikiwa ni siku za mwisho, Mungu anainua wateule wake ili waweze kusimama wakiwa na nguvu, ili waweze kudhihirisha nguvu za Mungu zikiwa zinafanya kazi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo siku hizi za mwisho ambazo tunaishi ni siku ambazo wale ambao wameitwa na Mungu watafanyia Mungu kazi katika roho na kweli. Hawatafanya kazi ya Mungu katika kusukumwa. Hawatafanya kazi ya Mungu kwa sababu wanataka waonekane. Hawatafanya kazi ya Mungu kwa sababu wako na benefits zao ambazo wako nazo. Hawatafanya kazi ya Mungu kwa sababu wanataka washirika walete pesa ili watajirike. Wameona hakuna kazi ingine ambayo ni rahisi ya kuleta pesa. Si kuna watu wanasema ya kwamba kanisa ni biashara, ama hamjasikia? Lakini hawataki kuanzisha, wanasema ni biashara, lakini wao wenyewe hii biashara hawataki kufanya nini? Maana hawajui inaweza ikaanzishwa namna gani, na kwa sababu wanatumiwa na shetani ili wapige kazi ya Mungu wakisema ni biashara, ili wale ambao wako ndani ya kanisa wasikie inasemekana ni biashara, waichukie na waache Mungu. Wao wenyewe wanatumia huo usemi, lakini ukimwambia aende aanzishe kanisa kwa sababu ni biashara, yeye atajirike, hajui inaanziwa namna gani, kwa sababu shetani ametumia watu wengi na ameweka hiyo ndani ya mioyo yao kuonyesha kama kazi ya Mungu ni biashara. Hata ikiwa kuna wale wameingia wakifikiria watapata faida, watajifaidisha kwa njia ambayo ni ya wepesi pasipo na kung'ang'ana, ili hali Mungu hafanyi kazi namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi huwa inasema ya kwamba kazi ya Mungu sio kazi ambayo inakuwa ni rahisi, ni kwa sababu unatoa watu katika ufalme wa giza unawaleta katika ufalme wa nuru, na ni vita. Paulo akawazungumzia Waefeso, akawaambia kuhusu vita ambavyo wanapigana, maana katika kazi ya Mungu ni vita. Bwana asifiwe sana. Unafundisha watu kuachana na shetani, unafundisha watu kuachana na tamaa zao za ulimwengu huu, tamaa za kimwili ambazo watu wengi zimewajaa na zimewavuta, zimewafunga, wanajihisi kana kwamba dunia ni yao. Unavuta watu, unawaondoa katika ulimwengu ili waweze kumtumikia Mungu ambaye haonekani na macho ya kimwili. Unajenga imani ya watu wamtafute Mungu na wamfuate Mungu na wamwamini Mungu kwa sababu ya destiny yao. Kwa hivyo sio kazi ambayo ni rahisi, ni kazi ambayo iko na vita, na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba Yesu akasema atalijenga kanisa lake juu ya mwamba na milango ya kuzimu haitaliweza, kudhihirisha ya kwamba kanisa ambalo Yesu atalianzisha litakuwa ni kanisa ambalo ni lenye nguvu na lenye uwezo mkubwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo siku ya leo tunapoendelea katika hali ya kumcha Mungu na hata katika hali ambayo ni ya kumwabudu, nataka kuweza kuwajulisha na kuwatangazieni ya kwamba kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo huwa linapitia changamoto nyingi, lakini wale ambao ni wenye nguvu ndio husimama, na wale ambao wanajua aliyewaita na aliyewachagua Hao wanasimama wima na wanashinda upinzani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu huja na wengine wanaenda. Watu wanaingia kwa imani, wanakuta mambo sio rahisi vile walivyokuwa wanataka ama vile walivyokuwa wanafikiria. Haleluya! Ni kwa sababu kuna vita mahala pale. Nikasema wakati mwingine ya kwamba kuna watu wanafikiria lazima ukienda kuomba ati kwa sababu labda umefunga, umefast siku 3, 4, 5 ama 7 ama 21 ama 40 days, kwa wale wako na uwezo wa kufunga hizo siku zote. Mtu anafikiria lazima Mungu atamzungumzia na lazima Mungu atafungua mlango ambao ulikuwa umefungwa. Bwana asifiwe sana. Nikasema ya kwamba Mungu hafanyi kazi kulingana na hekima na mawazo ya wanadamu. Mungu hakai katika ufahamu wa mwanadamu, katika maarifa ya mwanadamu. Mungu hakai hapo, na ndio maana Mungu hawezi akapelelezwa. Praise the name of the Lord. Mungu hufanya kama yeye. Praise the name of the Lord. Kuna usemi ambao huwa inasemwa kwa lugha ya Kikamba ya kwamba Ngai eka atake. Ngai eka atangai. Praise the name of the Lord. Yeye hafanyi kama mwanadamu, yeye hawezi akashawishiwa hata watu waweze kuungana wafanye maandamano. Mungu hawezi akakuja ati afanye muujiza sasa kwa sababu watu wamefanya maandamano. Praise the name of the Lord. Yeye huja kwa wakati ambao amekusudia. Kuna watu ambao hukaa kana kwamba wanafikiria wanaweza wakalazimisha Mungu aingilie mipangilio ya mambo yao, na hata wengi wanafikiria ya kwamba watasuluhisha Mungu katika matoleo yao. I once said, nilisema mahali hapa wakati mwingine, mhubiri mmoja aliweza kukasirika sana kwa sababu alikuwa anatoa fungu la 10 na alikuwa anapitia mambo katika maisha yake, lakini akaangalia akaona hakuna suluhisho anapata katika shida ambazo alikuwa nazo, na akaongea akasema hakuna haja ya kutolea Mungu kwa sababu anatoa na huyu Mungu hafanyi nini? Hakuji kumfungulia milango yake. Alikuwa ni mhubiri, hakuwa mshirika. Lakini hii inatuonyesha vile watu wamekosa kuelewa Mungu, kwa sababu hata kana kwamba alikuwa ni mhubiri hakuwa amefahamu ama hakuwa ameelewa ya kwamba kuwa ni mhubiri sio kusema amekomaa sana katika maisha ya kiroho, ya kwamba sasa hata ameelewa Mungu kabisa vile anavyofanya kazi, na anataka kuingiza Mungu katika mtego ya kwamba mimi Mungu nakupatia 50, unanipatia 100. Mungu nikikupatia 1000 unipatie 2000. Hakuelewa ya kwamba Mungu sio mcheza kamari. Bwana asifiwe sana. Hakuwa amepata ufahamu na akasikia amechoka, hata kama alikuwa ni mhubiri. Tunaona kutokomaa katika huduma, mtu kuona kana kwamba anaweza akahonga Mungu ili Mungu aweze kukutana na mahitaji yake. Hawezi ukalazimisha Mungu akutembelee, akiweza ufasti ili ulazimishe Mungu afungue huo mlango. Utaomba na Mungu atafungua huo mlango kama wakati wake wa kuufungua haujafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hataongea kama umemlazimisha aongee katika situation ambayo unaipitia. Hataongea, atanyamaza. Na wewe utaendelea kuomba, utaendelea kufunga, utaendelea kungojea aongee kwa sababu umemwekea mtego ya kwamba unataka aongee within that day, unamtafuta ili aongee kwa hiyo situation. Mungu atakuja wakati wake. When we pray, wakati tunapoomba huwa tunatengeneza mazingira Katika maisha yetu, mazingira ya kiroho, tunatengeneza hali yetu ya kusikia kwa undani ili tuweze kusikia Mungu wakati anapotuhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hatuombi ama hatufungi ama hatufanyi ibada zozote ili tulazimishe Mungu akuje kwa sababu ya mahali ambapo tunafika. Kwa hivyo wakati tunakuwa watu wazuri sana wa kutoa, wakati tunakuwa watu wazuri sana wa kufanya ibada za fasting, huwa tunajipeana ni ibada huwa tunatoa kwa Mungu ili tuweze kuonyesha unyenyekevu, Mungu apate njia katika maisha yetu. Haleluya! Na kama kuna lolote ambalo anataka kuongea, aweze kutuzungumzia, kwa sababu tayari tumejitoa kama dhabihu ambayo iko hai, tumekubalika mbele zake, tumetoa matoleo yetu, tumetoa maisha yetu, tumempatia, tumefanya ibada zote za kuonyesha ya kwamba tumeshuka, na kwa njia ya utiifu, Baba uje unene na roho zetu, Baba ukuje utuonyeshe njia. Maandiko yanasema ya kwamba tupeane njia zetu kwa Mungu, tupeane our worries, tupeane our desires, tupeane whatever we feel, we commit it unto God. When we commit it unto God, sasa atatuelekeza mahali anataka tuende. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunapoendelea mwaka huu, hata tukijua that God is preparing us because of the end times, tujue ya kwamba Mungu hatafanya mambo kwa sababu tunamlazimisha. Mungu atafanya mambo kama yeye. Praise the name of the Lord. Akisikia kuna mtu anataka kuinua, atainua yule ambaye amejitayarisha. Akisikia kuna mtu ambaye anataka kuaibisha, kwa sababu yule mtu amejiinua sana kama Mungu, jinsi ambavyo alimwaibisha Nebukadneza, atamwaibisha tu kwa sababu yeye ni Mungu. Hata watu wafanye maandamano, Mungu atafanya kile anakusudia kufanya. Praise the name of the Lord. Hata ikiwa kuna mambo ambayo hufanyika na Mungu anajibu maombi na anakuja kwa maisha ya wateule kwa njia ya haraka. Hata katika mambo hayo lazima ilingane na mapenzi ya Mungu. Kuna maombi ambayo huwa tunaomba, na wakati tunapoomba Mungu anakuja kwa haraka na anakuja na anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa nini anakuja kwa haraka na kwa nini anajibu na anafanya kwa haraka? Hakuji kwa haraka kwa sababu tulifunga. Hapana. Hakuji kwa haraka kwa sababu tulitoa fungu la kumi na tukatoa sadaka za kujitakia na tukafanya sacrifice zote. Hapana. Alikuja kwa haraka kwa sababu ya vile anaelewana na roho zetu kulingana na wakati ambapo tumekuwa tukitembea pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mfano ni wakati ambapo wa mataifa wafalme watano walipokutanika ili waweze kupigana na wana wa Israeli, wakati ambapo Jehoshafatu alikuwa mfalme, na ujumbe ukaletewa Jehoshafat ya kwamba wafalme watano wameunganika ili waweze kupigana na yeye. Jehoshafat alienda akaita watu waombe, akatangaza hali ya hatari, watu waweze kuomba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na walipoomba Mungu akainua nabii na akaweza kuleta ujumbe. Jambo ambalo nataka kusema ni kwamba wakati huu ambapo Jehoshafati ametangaza watu waombe, sio kusema ya kwamba hapo mwanzo ama hapo mbeleni maisha ya Jehoshafati yalikuwa ya kawaida. Hapana, alikuwa mtu ambaye alikuwa anatembea na Mungu. Kwa hivyo hata hali ya kusema watu waombe Ilikuwa ni kuambatana na hisia ambazo ziliingia ndani ya moyo wake kulingana na vile Mungu alivyomnong'oneza kuhusu hiyo hali ambayo imeweza kutangazwa kinyume na taifa ambalo analiongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yako na bidhaa zako lazima ziandamane na mpango wa Mungu, lazima ziandamane. Usiseme ya kwamba utaomba na utafunga ili Mungu afungue mlango ambao wewe unataka ufunguke, lakini Mungu haoni haja ya kufungua kwa wakati huo. Lazima maombi yetu yaandamane na yalingane na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Ezekieli mlango wa 37 ndipo nataka tuweze kuendelea kujifundisha siku ya leo, wakati ambapo tunaona kunaye nabii ambaye Mungu alimzungumzia, na huyu nabii anaitwa nabii Ezekieli. Ezekieli alikuwa amekaa na akawa yu katikati ya wana wa Israeli, na akawa katika zile enzi yeye alikuwa mhudumu ama mhuduma. He was a minister. Lakini kulingana na jinsi maandiko yametuonyesha katika mlango huu wa chapter number 37, tunamuona Ezekieli, nabii Ezekieli akiwa mtu ambaye amekaa katikati ya watu ama katikati ya taifa ambalo anafaa kutabiria, na yeye hana ufahamu ama haelewi mambo ambayo yamo ndani ya wale ambao anafaa kuongoza ama kuhudumia. Hana ufunuo wa ndani, hana kuelewa, kwa sababu maandiko yanaanza kwa kusema hivi: the hand of the Lord was upon me, and he brought me out by the Spirit of God, of the Lord, and set me down in the middle of the valley, and it was full of bones. Tunaona ni kuinuliwa, ameinuliwa na ni katika maono, sio katika maisha physical. And he caused me to pass among them round about, and behold, there were very many on the surface of the valley, and lo, they were very dry. Ameinuliwa, amepelekwa kwa bonde la mifupa iliyokuwa mikavu, na ameruhusiwa aweze kutembea huko katikati ya hiyo mifupa. And he said to me, Son of man, can these bones live? And I answered, O Lord God, thou knowest. Again he said to me, prophesy over these bones and say to them, O dry bones, hear the word of the Lord. Praise the name of the Lord. Ezekieli amekaa pamoja na hawa wana wa Israeli na amekuwa na wao, lakini hadi Mungu amchukue amuingize katika ulimwengu wa rohoni, ampeleke katika maisha ya kiroho ya wale watu ambao ni katikati yao, hakuwa amefahamu ya kwamba ni watu ambao wanahitaji msaada wowote wa kiungu. Ezekieli Anaambiwa atabiri. Yeye kwanza anaulizwa kana kwamba hii mifupa inaweza kuwa hai. Anaona ya kwamba Mungu ndiye tu anajua, yeye hajui. Alikuwa amekaa katikati ya hao watu akiwa nabii, lakini hatujasoma tukasikia kwamba alikuwa anawaombea sana kwa sababu ya mambo ambayo alikuwa anaona wamepungukiwa, hadi Mungu alipompeleka katikati yao katika ulimwengu wa rohoni, akamuonyesha jinsi wako mifupa iliyokauka, na akamuuliza kana kwamba wanaweza wakakuwa hai, na alikuwa nabii. Kuna watu wameitwa, kuna watu ambao wako katika njia, wako katika kufanyia Mungu kazi, lakini mahali ambapo wametokea masikio yao haijafunguka, bado imefungika. They cannot hear the voice of God. Hata hawajui kana kwamba there is any power in their tongue that they can exercise to bring a transformation ama kuleta mabadiliko katika maisha ya mtu yeyote. Kuna watu ambao wameitwa, kuna watu wameokoka, kuna watu ambao wako katika huduma, lakini wamekaa katika maisha ambayo ni ya kawaida. Ezekieli akiwa katikati ya wana wa Israeli, akiwa huko Yerusalemu, lakini haoni, hapati ufunuo wa kuona hawa watu atakana kwamba physically anawaona wako sawa, haoni ndani ya mioyo yao ya kwamba washakaukiwa, washakauka, washapoteza maono, washapoteza tumaini. Labda alikuwa anaona kama ni watu wa kawaida na maisha alikuwa anaiona katika njia ambayo ni ya kikawaida. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Na ndiposa Mungu anamuinua, ni kwa sababu wakati wowote Mungu anapotaka kufanya kazi, kama jinsi nilivyosema, hutumia watu wake na huwazungumzia wale ambao ametayarisha kwa wakati huo. Na ndiposa tunaona Ezekieli ndiye mkono wa Mungu umekuja juu yake, na akaambiwa na akapelekwa na Roho wa Mungu hadi katika bonde lililokuwa na hii mifupa ambayo ilikuwa imekauka. Na Mungu anamuuliza kana kwamba hii mifupa inaweza kuwa hai. Dhihirisho, there was something that God was expecting to hear kutoka kwa Ezekieli. Wewe umekuwa ukiomba sana Ezekieli, wewe umekuwa ukihubiri Injili sana, umekuwa hata ukisoma neno sana Ezekieli. Hii mifupa inaweza kuwa hai, lakini tunaona Ezekieli jawabu ambalo anapatia Mungu, anamwambia ya kwamba wewe ndiye unayejua, mimi hata mimi sijui. Praise the name of the Lord. There are situations ambazo mwanadamu anaona kana kwamba ziko zaidi ya uwezo wa nguvu zake, mambo ambayo mwanadamu anaona kana kwamba hayawezi yakawa katika in the right form. Hata tukijaribu namna gani, hata hawa watu tukijaribu kuongelesha namna gani, hawezi wakabadilika. Hata tukijaribu kufanya nini, unajua wako na nguvu, eh? I told you another day, mtu mmoja, mshirika mmoja tulikuwa naye pale kanisani hapo Pangani, akawa anasumbuliwa sana mahali alikuwa anafanya kazi, na alikuwa anasumbuliwa na mtoto wa Muhindi ambaye kampuni ilikuwa hiyo Muhindi, na akawa huyo mtoto wa huyo Muhindi alikuwa anasumbua sana huyo mshirika ambaye alikuwa naye mahala pale. Alikuwa anamwambia wafanye urafiki, Achana mambo ya wokovu, wafanye urafiki. Hata anakuja na pesa, alikuwa ananiambia pia alikuwa anakuja na 20,000, anamwambia hivyo nitakupatia ukiwa girlfriend wangu. Eh? Sasa akaniuliza, sasa pastor, sasa nitafanya nini nikikataa kuwa na urafiki na huyu Muhindi na kampuni ni ya baba yake, sasa hata nitafutwa kazi. Akaniambia hata ni kuna wakati nilikuwa nimesimamishwa, na unajua kusimamishwa kazi halipwi, anapata threats ya kwamba lazima akubali wakuwe marafiki. Bwana asifiwe sana. Sasa niuliza pastor, nitafanya nini? Nikamuuliza, sasa wewe unataka kuwa urafiki na yeye ama unataka kuendelea kufanyia Mungu kazi, kutumainia Mungu, mtu akupatie kupangia maisha yako? Akaniambia mimi pastor, mimi mambo yake sitaki, lakini naona vile ananisukumia, nikikataa maneno yake nitapoteza kazi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Nikamwambia tutamfukuza kwa hiyo kazi, tutamfuta. Akaniambia pastor, itafanyika namna gani na kampuni ya baba yake na ametoka ng'ambo, akakuja akaitwa na babake kwa sababu kampuni yao. Nikamwambia kuna Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikamwambia kile ambacho unafikiria hakiwezekani, wakati Mungu anaporuhusiwa aingilie, anabadilisha mambo.
Amen.
Nikamwambia huyo tutamfuta kazi, yeye tutafuta kazi, sio yeye tutafuta kazi, yeye tutafuta kazi, hata kama kampuni ni yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa akaniambia sawa tu, anajua nasema sawa tu kwa sababu hata anajua haiwezekani. Ezekieli ameambiwa hii mifupa inaweza kuwa hai, anaambia Mungu ni wewe tu unajua. Kuna situation ambazo mwanadamu huwa anaona kana kwamba ziko nje ya power yake. Haleluya.
Amen.
Baada ya wiki kadhaa, huyo dada akakuja akiwa na furaha sana, akaniambia, Pastor, Mungu ni wa ajabu. Nikamuuliza, kwani kuna nini? Unajua yule kijana alifukuzwa na baba yake na akaambiwa hatakikani kuonekana kwa hiyo kampuni, sasa ameenda. Praise the name of the Lord.
Amen.
Nikamwambia sasa, si umeona ameenda, si tulifuta ile kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa huyu dada akaendelea na kazi mahala pale, na Mungu akapanga maisha yake, na nafikiri hata wa leo bado yuko pale kwa ile kampuni, maana bado amesimama vizuri. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna power ambayo iko ndani ya mtu ambaye anamjua Mungu, na hiyo power, wakati mtu anapojielewa, anapoitumia hiyo power, analeta utukufu katika kazi ya Mungu. Wakati mtu anapotumia hiyo power ambayo iko ndani yake, kwa sababu amejielewa na anaitumia jinsi ilivyo ama ipasavyo, kunapatikana mabadiliko katika kazi ambayo Mungu anataka ifanyike. Basi Ezekieli akaambiwa, verse number 4, again he said to me, prophesy over these bones and say to them, all dry bones, hear the word of the Lord. Hallelujah.
Amen.
The power of the word of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Ezekieli anaambiwa yeye atabirie hiyo mifupa, sio Mungu akuja sasa akianze kuendelesha hiyo mifupa.
Mhm.
Mungu hapo Ezekieli, kaa kando, sasa unione nikitembea ili hiyo mifupa niweze kuifufua. Mungu anamwambia Ezekieli, basi tabiria hiyo mifupa, dhihirisha ya kwamba there is power in the tongue of Ezekiel, for God has ordained him as a prophet in that hour and in that season.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Watu hawataendelea kunyamazishwa, watu hawataendelea kupoteza maono. Tumaini la watu halitapotea kama Mkristo atajielewa, Na ajue uwezo ambao Mungu ameweka ndani yake. Utaweza kuleta uponyaji, utaweza kuleta suluhisho, utaweza kuleta mwanzo mpya mahali ambapo watu walikuwa wamefika mwisho. God shall use your tongue to speak the word of the Lord. Hallelujah. Ezekieli akaambiwa, basi tabiria mifupa na uambie mifupa, hivi ndivyo Mungu anavyosema. Lakini ni nani anaongea? Ni Ezekieli. Ezekieli akaambiwa, and he said to me, prophesy over these bones and say to them, all dry bones, hear the word of the Lord. Thus says the Lord God to these bones, behold, I will cause breath to enter you, that you may come to life. And I will put sinews on you, make flesh grow back on you, and cover you with skin, and put breath in you, that you may come alive, and you will know that I am the Lord. Ezekieli ameanza kutumiwa na Mungu, ameanza kutabiria mifupa, na ukumbuke ya kwamba Ezekieli anaona sasa haya maneno yakifanyika akiwa katika maono. Kwa hivyo sio ya kwamba yuko mahala pale physically. Na hawa watu nikasema ya kwamba ni watu ambao alikuwa ameishi na wao ama alikuwa katikati yao, na even though alikuwa katikati yao, yeye hakuwa anaelewa ama hakuwa na ufahamu ya kwamba walikuwa katika dryness ya jambo lolote. Yeye alikuwa mhubiri tu wa kawaida ama nabii tu wa kawaida ambaye anaona kama mambo inaendelea vizuri, lakini Mungu anaona kazi yake iko in a mess. Hallelujah.
Amen.
So I prophesied as I was commanded, and as I prophesied, there was a noise, and behold, a rattling, and the bones came together, bone to its bone. And I looked, and behold, sinews were on them, and flesh grew, and the skin covered them, but there was no breath in them. Then he said to me, prophesy to the breath, prophesy, son of man, and say to the breath, thus says the Lord God, come from the four winds, O breath, and breathe and breathe on this slain, that they may come to life. Ameingizwa katika kiwango cha kutabiria mifupa, ameingizwa katika kiwango cha kutabiria hali ya kupumua, anatabiria hewa. Ezekieli ameona yuko katika jukwaa ambalo ni la kufanya miujiza kwa usemi. Maandiko katika kitabu cha Mwanzo yanatuambia kwamba wakati wa uumbaji, Mungu alipokuwa anaumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, alikuwa anatamka na mambo yanafanyika na vitu vilikuwa vinaumbika. Praise the name of the Lord. There is power in the word that comes from God. Na ndio maana Ezekieli anapewa maneno ambayo atayatamka aweze kuonyesha Mungu amesema. Lakini wakati huu sio kama in the book of Genesis, wakati ambapo Mungu ndiye alikuwa anasema. Sasa huu uweza umewekwa ndani ya nabii Ezekieli, nabii Ezekieli wa siku ya leo.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Nabii Christine, Nabii Gladys wa siku ya leo, Mungu ameweka uweza ndani yako. Mungu anataka uweze kusema maneno yale ambayo anataka kuonyeshana hata katika kizazi hiki.
Amen.
Lazima kuwe watu ambao wanajisikia ya kwamba we are standing on the right place ya kutumika na Mungu, kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu anataka kuyafanya.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Unaweza ukaona kama mambo ni mazuri sana ukiangalia na macho yako. Unaweza ukaona kama watu wote wanapitia mambo ambayo haina stress Unapoangalia na kipimo ambacho mwanadamu anapima nayo, lakini wakati Mungu anapokuingiza katika ulimwengu wa rohoni, utaona kuna mambo ambayo yameharibika. Watu ambao wanafikiria wanaishi, kumbe walikufa kitambo, kumbe ni kutembea wanatembea wakiwa washakufa. Matumaini yao yamekufa, ndoto zao zimekufa, maono yao yamekufa. Wanaishi tu waishi, hawajui kesho kama wataamka. Praise the name of the Lord. Na ndio maana Mungu anataka tuweze kuwa watu waangalifu walioamka katika ulimwengu wa rohoni hata siku hizi za mwisho, ili tuelewe ni mambo gani yanayofanyika katika ulimwengu huu. Ezekieli ameendelea kutumiwa na Mungu. Ameambiwa atabiri hata upepo, ameambiwa atabiri, na anapotabiri mambo yanaendelea kufanyika. Ninamuona Ezekieli akiwa hata yeye anashikwa na mshangao, hakuwa anajiamini. Praise the name of the Lord. Akiona mambo yanarudika, akiona mambo yanatengenezeka, hakuwa anaamini. Then he said to me, prophesy to the breath, prophesy, son of man, I say to the breath, thus says the Lord God, come from the four winds, O breath, and breathe on the slain, that they come to life. So I prophesied as he commanded me, and the breath came into them, and they came to life, and stood on their feet, an exceedingly great army. Then he said to me, Son of man, these bones are the whole house of Israel. Behold, they say, our bones are dried up, and our hope has perished. We are completely cut off. Therefore prophesy and say to them, thus says the Lord God, behold, I will open your graves and cause you to come up out of your graves, my people, and I will bring you into the land of Israel. Then you will know that I am the Lord, when I have opened your graves and caused you to come up out of your graves, my people. And I will put my spirit within you, and you will come to life, and I will place you on your own land. Then you will know that I, the Lord, have spoken and done it, declares the Lord. Ezekieli anaambiwa hawa ni wana wa Israeli ambao wamefika mahali pa kusema ya kwamba sisi tumefika mwisho, sisi tumeisha, tumaini letu halipo tena. Lakini waambie hivi ndivyo anavyosema Mungu. Kuna mambo ambayo watu wanataka waweze kuzungumziwa kile ambacho Mungu anasema kuhusu maisha yao. Praise the name of the Lord. Maana wanaishi kama wamewekwa makaburini, tumaini lao limezikwa makaburini, wanajihisi kana kwamba hawana tumaini, wanajisikia wako mwisho. Na katika maisha ambayo watu wanayaishi, kwa sababu ya watu kukataa Mungu, wengi wamekimbia kwenda kutafuta miungu ya Baali ama miungu ya uongo ili iweze kuwapatia matumaini. Na ndio maana utaona nyakati hizi ambazo nilisema ni siku za mwisho, kuna watu ambao wanataka miujiza ambayo inatengenezwa kwa haraka, wafanyiwe miujiza ambayo ni ya haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakihubiriwa ama wakifundishwa kutafuta uso wa Mungu na kusikiliza Mungu pasipo na kufanya ibada Ibada ambazo ni za miungu hawawezi wakaamini, hawawezi wakakubali. Wanataka kupatiwa kitu washike, wanataka wapewe ile picha. Kuna picha nimekuwa nikiongea kuhusu sana. Kuna picha ambayo watu wanaweka kwa manyumba ya jamaa moja ambayo inahubiri kuhusu Yesu, na naendelea kusema ya kwamba huyo sio Yesu, watu wanawekaga kwa nyumba. Bwana asifiwe sana. Praise God. Kuna picha ambayo watu wanaweka na inaandikwa I love Jesus Christ. Jamaa anaonekana amewekwa thorns zimemzingira. Huyo ni actor, huyo sio Yesu. Hakuna mtu alipiga Yesu picha. Bwana asifiwe sana. Na kuna watu ambao wako na ile picha imetengenezwa, imeshindwa, imekuwa kadogo, imetengenezwa, imewekwa kuwa pete, na wanaitumia kwa maombi. Kuna watu wanaitumia kwa maombi, wanaongea na huyo jamaa, wanaongelesha roho ya huyo jamaa kwa hapo, Wanataka kuonyesha ni nani? Ni Yesu. Wanafanya ibada ambayo ni ibada mbaya pasipo kujielewa ama kwa hali ambayo ni ya kupotea, lakini ili waweze kujisikia maombi yao inakubalika na inafika, wanataka kufanya ibada na vitu ambavyo wanaweza wakaona na vitu ambavyo wanaweza wakashika. Na ndiposa tunaona ya kwamba Mungu ameinua Ezekieli na amemwambia tabiria, amemwambia zungumza. Hakuna vitu ambavyo Ezekieli hajaona akipatiwa chumvi aende kuchanganya na maji amwagilie ile mifupa ili iweze kuinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao nyakati ambapo tuko ndani yake, maisha ambayo tuko ndani yake, kuna watu ambao wanatumia vitu ambavyo vinatumiwa na wale wana practice mambo ambayo ni ya uchawi na uganga, lakini bado wako wapi? Kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Wanachanganya maji, chumvi na mafuta, wanaenda wanamwaga mahali ati mapepo iweze kufanya nini? Kutoroka. Mungu hajaruhusu watu wafanye ibada za namna hiyo. Ezekieli hajaambiwa ya kwamba aende atafute chumvi achanganye na maji aende kumwagilia hiyo mifupa iliyokuwa imekauka ati itakuwa fresh, halafu awapake mafuta ama akapewa mawe zile. Kuna watu wanapendelea mawe ya Israeli, wanapatia watu ati hizi mawe ni anointed, zimetoka Israeli. Ukizitumia, ukitaja maneno utumie hii mawe, kuna power itaonekana. Hiyo yote, hiyo ni witchcraft. Hiyo sio njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna power, kuna uwezo ambao iko ndani yetu kwa sababu tumeitwa na Mungu, power ambayo ni ya kuongea kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu, tuweza kuleta tumaini kwa taifa ambalo linaangamia, kwa watu ambao maono yao imefanya nini? Imekwisha, watu ambao wanaona ya kwamba hawana kesho. Ezekieli akaambiwa aweze kuwatabiria, na alipowatabiria wakabadilika na akaonyeshwa na Mungu wakiwa jeshi kubwa la wana wa Israeli. Lakini kabla aweze kuwatabiria, hata yeye mwenyewe alikuwa ameshindwa kana kwamba wanaweza kuwa na matumaini. Haleluya! Macho yetu na mawazo yetu hayafanani na macho ya Mungu ama mawazo ya Mungu. Mambo ambayo tunaona kana kwamba hayawezi yakafanyika, Mungu akisema yanawezekana, kweli yanawezekana. We only need to stand and to profess or to proclaim or to declare kile ambacho Mungu anasema katika hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiangalie mambo na kuyapima katika uweza wa wanadamu ama katika kipimo cha mwanadamu, maana wakati wowote Utakapoangalia mambo na uyapime na uyaweke katika kiwango cha kuelezea cha wanadamu, ile hali wewe ni unateuliwa na Mungu, yale mambo hayatafanyika. Lakini wakati utakapo ngojea Mungu akupatie mwongozo na uweze kuachilia kulingana na vile Mungu anavyokuongoza, kuna mambo yatafanyika na utukufu utamrudia Jehova. Na maana kila kitu ambacho Mungu huwa anafanya hufanya ili heshima na utukufu ziweze kumrudia yeye. God will always do things to honor his holy name. Hallelujah. Mungu hatafanya mambo ili mhubiri aweze kuonekana ati yeye ni wa maana sana, ati yeye ni mighty, eh? Mighty man of God alitoka wapi? Bila Mungu. Praise the name of the Lord. Lazima uwe mnyenyekevu na ufuate utaratibu ambao unapewa na bosi wako. Ezekieli akasema mimi sijui, wewe Mungu unajua. It's only you God knows. Mimi sijui. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo alasiri ya leo, kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, katika mambo ambayo hatuwezi tukayafikia, katika mambo ambayo hatuwezi tukayaelewa, kuna uwezo mkuu wa Mungu ambao unadhihirika katika maisha yetu ili tuweze kupata destiny yetu ikiwa imeturudia. Maana Mungu anasema ya kwamba hata tumaini ambalo limewekwa makaburini atalifukua na atatupatia mikononi mwetu. Na ndiposa kupitia kwa nabii Isaya Mungu akazungumza hata kwa wana wa Israeli na akawaambia kwamba utajiri na mali ambayo imewekwa mahali ambapo pana giza, Mungu atavunja milango ya chuma ili aweze kuchukua huo utajiri na hizo rasilimali aweze kuwapatia watu wake. Praise the name of the Lord. Kuna rasilimali, kuna utajiri, kuna mambo makubwa ambayo yamezikwa mahali hawezi ukayaona, maana mengine yamezikwa makaburini, yamezikwa mahali kuna giza, yamefungiwa mahali kuna milango ambayo ni ya chuma katika ulimwengu wa rohoni. Lakini Mungu anasema ya kwamba atavunja hizo chuma, atafungua makaburi ili aweze kupatia watu wake, wana wa Israeli, utajiri na mambo yao ambayo imezikwa mahala pale, ili tumaini lao ambalo lilikuwa limepotea liweze kuwarejeshea, liweze kuwarejelea. Praise the name of the Lord. Mambo ambayo walikuwa wanaona kana kwamba hayapo, waweze kuona ya kwamba yanazalika yapo. Praise the name of the Lord. Kuna mambo mengi ambayo Mungu amekusudia kuyafanya. Kuna utajiri mkuu ambao Mungu amekusudia kupatia kanisa ama kupatia watu wake. Na huu utajiri ama hizi rasilimali, watu wasipomcha Mungu, watu wasiponyenyekea kwa Mungu, hawatafika mahala pale. Na ndiposa maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Waefeso ya kwamba kunao utajiri mwingi, kuna utajiri mkubwa ambao uko makaburini, ambao utaonekana ya kwamba haukuweza kutumiwa. Wenye wale waliokuwa na huo utajiri na hizo vipawa hawakuweza kuzitumia, maana hawakuingia, hawakuzama ndani ya Mungu ili waweze kufunguliwa vitu vyao ambavyo vimefunikiwa makaburini. Hakuna kitu ambacho waliweza kufanya, hakuna dedication, hakuna devotion, hakuna commitment ya kuonyesha ya kwamba walikuwa wana press kwenda mahali. Mtu yeyote ambaye anajua kuna kitu cha maana kiko mbele yake, hutia bidii ili aweze kujinyakulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Si hata watu wa biashara, si mtu anaamka mapema aweze kufika kwa soko yake ili achukue vitu kwa bei ambayo itamsaidia akiuza apate faida, eh? Si hata mtu ambaye ameajiriwa anafika kazini mapema ili asifutwe kazi kwa sababu ya kuchelewa. Hiyo bidii hata katika kumcha Mungu, hata katika kutafuta uso wa Mungu, ni lazima mtu ambaye anajua kuna utajiri wake ambao Mungu anaweza Kununulia anampatie, lazima mtu aamue kutafuta uso wa Mungu. Lazima mtu aamue hata kuwa flexible katika roho yake na katika mawazo yake, ili aweze kusikia Mungu. Mungu anamwambia afanye nini? Mungu anakuambia utapigia Yehova namna gani? Mungu anakupeleka wapi? Ni nini Mungu ambacho Mungu anakuonyesha? Praise the Lord of the Lord. Lakini kwa Wakristo ambao hawataki kuchoka, ambao hawataki kujitolea, ambao hawataki kutumika katika kufanyia Mungu kazi, ndio wengi wameanguka mikononi mwa waabudu miungu ambayo ni kinyume na Mungu. Hao ndio wanaangukia katika mafundisho mabaya, maana mtu ana relax tu, anafanya mambo yake yote, bora aje akapatiwe instructions za kutumia mawe ama kifagio, auziwe kifagio cha kufagia mapepo. Sijui nani aliwaambia kwamba mapepo yanaogopa kifagio ama anafagiliwa na kifagio, eh? These are practices ambazo watu wengi wamejiingiza ndani yake, kwa sababu watu waliondokea Mungu, watu waliondokea Mungu wakatafuta injili ile ambayo wao wenyewe wanapenda kuisikia. Walikaa na watu ambao wanaendaga kwa waganga, wakasikia vile mtu aliambiwa kwa mganga, naye hata kama ameokoka amejaribu kungojea Mungu katika njia ya imani, na ameona Mungu hakuji kwa haraka. Bwana asifiwe. Si nimesema kuna watu wanataka Mungu akuje haraka, naye Mungu hakuji kwa haraka vile mtu anataka. Mungu anakuja kwa wakati wake. Kwa hivyo wakakaa sana, wakaona Mungu hakuji, wakaenda wakatumia zile mbinu ambazo alisikia mwenzake aliambiwa kwa mganga afanye. Bado wanalinganisha maandiko na anasema hata Bible inasema, hata Daudi alifanya, eh? Hata Elisha alifanya, bila kujua yeye si Elisha, yeye si Daudi. Tunakaa katika wakati ambapo Yesu alituma Roho Mtakatifu. Unajua wakati huo akina Daudi Roho Mtakatifu hakuwa amekuja. Praise the name of the Lord. Roho alikuwa anakuja anatumika kwa mtu wakati huo, halafu anaondoka. Lakini wakati Yesu amekuja, Yesu amesema wanafunzi wangojee Yerusalemu hadi Roho Mtakatifu atakapokuja. Na wakati Roho Mtakatifu amekuja siku ya Pentekosto, kutoka wakati huo Roho hajaenda, hajarudi mbinguni. Roho tuko na yeye, Roho Mtakatifu tuko na yeye. Bwana asifiwe sana. Na ndiye anafanya huduma inakuwa rahisi, ndiye anafanya hatuwezi kutafuta mawe kama ile Daudi alikuwa anatumia, ndiye hatuwezi kutafuta chumvi kama Elisha vile alivyoitisha bakuli ya chumvi na akaenda kuweka kwa mahali the source of water ili aponye maji na aponye hiyo nchi. We have the power of the Holy Spirit. We have the blood of Jesus. Maana hakuna dhabihu ingine ambayo inafaa kufanywa kwa sababu ya kutakasa watu. Hakuna damu ingine. Si kuna watu wanaitishwa hata kondoo wapeleke ati kwa sababu ya mambo ambayo wamepitia ya maisha yao. Praise God. Ama ni mimi tu niko katika hii dunia? Si kuna watu wa kanisa mtu anajua ile shida imepitia, enda ulete kondoo. Tuchinje na tufanye maombi. Ama ulete kuku tufanye ibada. These things have been happening kwa sababu watu waliachana na Mungu kitambo, watu wamerejea katika tamaduni zao, maisha ya mwili na kwenda kwa nguo. Watu wanataka kuhubiriwa ile kitu ambayo wanataka kufanya nini?
Kusikia.
Kusikia. Walisikia hiyo ndio rahisi, kwa hivyo hiyo ndio rahisi ndio wanataka kupitia. But I tell you this afternoon tunapokuja kumaliza ibada ya kwamba the voice of God is coming to our hearing, ya kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi hata sasa, and the word of God is coming unto us. Sauti ya Mungu inatukujia sisi. Blessed be the name of the Lord. Sauti ya Mungu inatukujia sisi tuweze kumruhusu Mungu aweze kutuonyesha ile njia ambayo tutakayoipitia na kile ambacho tutakachokifanya ili tuweze kupokea Rasilimali zetu ambazo zimewekwa makaburini, vitu vyetu ambavyo vimefichwa mahali ambapo ni pagiza, tuweze kuvipokea katika maisha yetu. Blessed be the name of the Lord. Lazima tuwe watu ambao hisia zetu zimeinuka, zimeamka kumsikia Mungu akisema arise. Nimesema Ezekiel alikuwa amekaa kwa ile miaka ambayo alikuwa amekaa mahala pale, na hata hakuwa anajua ya kwamba wana wa Israeli wamekuwa ndani ya mioyo yao wamevunjika roho, they have no hope. Hakuwa anajua until Mungu akampeleka katika maono ya the valley of the dry bones, ili aweze kumzungumzia vizuri kuhusu watu ambao wako mbele yake. Unaweza ukaona kama mtu mambo yake ni mazuri sana, lakini Mungu anapokuingiza katika ulimwengu wa rohoni, unaona huyu mtu atanikuisha naisha. Mungu anakuambia enda umwambie bado there is hope katika yale mambo ambayo anapitia, bado kuna njia, bado kuna mlango ambao umefunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wende waambie bado nitatumana kwa maisha yao. Hallelujah. God is looking for somebody ambaye atakuwa sensitive katika hisia zake za kiroho, na ndiposa nikasema as we were starting the year ya kwamba Mungu anataka tufungue masikio yetu ya kiroho na tufungue hata macho yetu ya rohoni, tufunguke ili tuweze kusikia anapoongea na tuweze kuona kile ambacho anataka kutuonyesha, tuweze kutoka katika maisha ambayo ni ya kawaida, huduma ambayo ni ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utakapojua ya kwamba Mungu anafanya kazi, hautakuwa na muda mwingi sana wa kukemea shetani ama wa kufukuza shetani. Maana muda mwingi utakuwa nao wa kusifu Mungu. Praise the name of the Lord. Kwani ukiwa na sifa nyingi ndani ya moyo wako, shetani atakukaribia? Hatakukaribia. Hata wakati ambapo Mungu ameongea na Ezekieli, hakuna mahali ameambiwa na ukemee lile pepo ambalo limekalia hawa watu, na ufuge mapepo ambayo yamewafanya wakae makaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu ya nini? Watu wengine wako ndani ya jela, watu wengine wako ndani ya jela, maisha yao yamefungwa, na sio shetani amefunga maisha yao, wao wenyewe na hisia zao na disobedience zao ndizo zimefunga maisha yao. Wao ndio wamejifungia, wameitwa, hawataki kufungua masikio yao, ilhali wanaendelea kusema ya kwamba ati adui amewaonea, adui amewainukia, tumaini yao imepotea. Kwa sababu gani? Wengine si wameacha kwenda fellowship. Wakikataa kwenda fellowship watakuwa strong namna gani? Unajua, naonanga sinema za wanyama na ninaona buffalo vile zinasaidiana. Buffalo moja ikishikwa na lion, zile buffalo zingine zinafanya nini? Zinakuja kupiga lion na zinakuwa nyingi, lakini buffalo ikienda peke yake mahali, lion wakuje, buffalo inafanya nini? Inakuliwa na lion. Hiyo ndivyo inaendelea hata maisha ya kiroho. Mtu akikaa kando, akijitenga na ushirika, maono yake yatakaa makaburini, destiny yake itazikwa. Bwana asifiwe sana. Until we profess, until we declare ya kwamba ni wakati wa kuinuka, ni wakati wa kuamka na kuweza kusonga mbele na kujinyakulia yale ambayo Mungu ameweka mbele zetu. Ni kwa sababu there are great things that God has set before us. Hatujaitwa tukae tufanane na watu ambao hawajaitwa. Tumeitwa tuweze kuonyeshana utofauti wa walioitwa na wale ambao hawajaitwa, kwa sababu imani yetu lazima tuiinue, tuinue imani yetu na matendo yetu yaandamane na vile tunavyoamini. Haleluya. Blessed be the name of the Lord. Tutakapomtafuta Mungu na mioyo yetu, tutakaponyenyekea, tutaweza kuwa sensitive katika masikio yetu ya kiroho, na tutasikia Mungu akituzungumzia kama Ezekieli. Ezekieli, amka, Ona hii mifupa, hii mifupa inaweza kuwa hai.